TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa. Maisha kwanza na TMDA, TMDA na TMDA, afya bora kwanza na TMDA.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii. Ni siku nyingine tena, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji jamii ambavyo vinalenga kukuelimisha, kukujuza, lakini pia kukukumbusha mambo mbalimbali ambayo mamlaka hii inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Kumbuka TMDA au Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya ikiwa ina jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba, vitendanishi pamoja na bidhaa za tumbaku. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi hiki cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa tuna mada ambayo tunaijadili kwa lengo la kukufahamisha lakini pia kukuelimisha kuhusiana na masuala mazima ya udhibiti wa dawa, vifaa tiba, vitendanishi pamoja na bidhaa za tumbaku. Kwa siku ya leo mada yetu inahusu juu ya dawa za dharura za uzazi wa mpango. Na katika studio tunaye mtaalamu wetu ambaye ni Bwana Alex Juma, yeye ni afisa msajili wa dawa ndani ya TMDA. Karibu sana Bwana Alex.
Nakushukuru sana.
Leo katika TMDA na Jamii, kama ambavyo nimemtambulisha mtazamaji wetu kwamba tutaongelea kuhusiana na dawa za dharura za uzazi wa mpango. Kwa faida ya mtazamaji, tunapoongelea dawa za dharura, ni dawa zipi hizi?
Dawa za dharura ni dawa,
Au labda tungeanza tunapoongelea dawa za dharura maana yake ni nini? Alafu ndipo tuzitazame hizo dawa.
maana yake ni dawa ambazo zinatumika kama dharura wakati ambapo kuna tuseme ni hatari ya kutungwa kwa mimba isiyotarajiwa. Kwa hiyo dawa zinazotumika ili kuzuia mimba isitungwe pale ambapo haihitajiki ndio zinaitwa dawa za dharura za kuzuia mimba. Ya, kwa hiyo ukisema dawa za dharura za kuzuia mimba au za ujauzito unakuwa unazungumzia makundi ya dawa ambayo yanatumika wakati ambapo mtu yupo kwenye hatari ya kupata mimba, lakini hiyo mimba haijapangwa, haitarajiwi.
Mimba. Hajapanga.
Kwa hiyo hizo ndo dawa ambazo zinaitwa dawa za uzazi
Za wa mpango, dawa za dharura za uzazi wa mpango.
wa mpango.
Hebu sasa tuziangalie ni zipi hizo dawa sasa.
Hizo dawa kwa mpaka sasa hivi duniani kote kundi linalotumika ni dawa maarufu kitaalamu inaitwa levonorgestrel. Levonorgestrel ni aina ya homoni. Unajua mwili wa binadamu wa mwanamke na wa mwanaume una homoni au kwa maneno ya Kiswahili vichochezi.
Vichochezi.
Ndio. Kwa hiyo sasa kuna homoni, kuna makundi ya homoni kwenye mwili wa binadamu yanaitwa progestins. Hizi progestins ziko za aina nyingi, mojawapo ni levonorgestrel. Levonorgestrel ni homoni ambayo kwa kawaida kwa mwanamke ni homoni ambayo inakuwepo wakati ambapo kunakuwa kuna mimba. Aidha ana mimba ndio tunasema kunakuwa na hizo homoni kwa wingi kwenye mwili wa binadamu, especially wa mwanamke.
Na sasa hebu tuziangalie hizi dawa zinafanyaje kazi. Hizo dawa ambazo mnasema sasa ni vichocheo ambavyo vinatumika katika tunasema uzazi wa mpango wa dharura, kuzuia utungaji wa mimba isiyotarajiwa. Zenyewe zinafanyaje kazi?
Dawa hizi zinafanya kazi kwa kuzuia utokaji wa mayai kwenye mfuko wa mayai wa mwanamke. Kwa kawaida kwenye mfuko zinaitwa ovaries. Nafikiri zinaweza kuwa ni neno ambalo linafahamika. Kwenye ovaries ndiko ambako mayai yanatengenezwa. Kwa hiyo kazi ya hizi dawa ni kuzuia mayai yasitengenezwe ili yaweze kutoka kwenye ule mfuko. Kwa hiyo zikiwepo kwenye mwili kwa wingi, mfuko wa kutolea mayai ili kwa ajili ya kwenda kwenye hatua za mbele kukutana na shahawa kwa ajili ya kutengeneza ujauzito, zinakuwa hazitoki. Kwa hiyo ndio kazi ya hii homoni, hii levonorgestrel.
Na kila zinapotumika zinafanya kazi?
Sio kila wakati.
Sio kila wakati.
Sio kila wakati. Kama nilivyosema, kumbuka hii ni homoni.
Na homoni inatokana na mambo mengi sana. Uwepo wa homoni na mzunguko wa homoni kwenye mwili wa binadamu unatokana na vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya isifanye kazi ni kama kwanza imetumiwa nje na muda ambao zinaweza kufanya kazi, lakini pia imetumika baada ya tayari tukio la yani muda umezidi. Kwa mfano tunasema kwa kawaida hizi zinafanya kazi ndani ya siku 3 au masaa 72. Kwa hiyo ikitumika baada ya hapo inaweza isifanye kazi.
Kwa hiyo zinafanya ndani ya masaa 72 baada ya
kutoka muda ule wa kujamiana au
toka mtu amejamiana, ukinywa hizo dawa maana zinatakiwa zifanye kazi ndani ya masaa 72 au inabidi unywe ndani ya masaa 72.
ndio. No, unatakiwa unywe ndani ya masaa 72 kutoka kile kitendo kilipofanyika. Kwa hiyo ndani ya huu muda ndipo ambapo zinaweza kufanya kazi. Kwa hiyo kinyume na hapo hazitaweza kufanya kazi, kwa sababu kinyume na hapo ina maana tayari mayai yanakuwa yameshatoka kwenye hizo ovary nilizosema, lakini pia kuna uwezekano kwamba tayari zimeshaanza kutengeneza kuelekea kwenye ile hatua ya kutengeneza maisha sasa kwenye mwili wa binadamu.
Kinyume na hapo.
Ndio.
Umeongelea kuhusiana na muda na tumeangalia namna gani zinatakiwa zitumike. Hebu tuziangalie sasa hizi dawa ni zipi tunazoziongelea. Manake tumesema ni dawa za dharura za uzazi wa mpango. Je, ipo dawa moja tu au zipo nyingi?
Dawa hii kwa maana ya dharura au kwa Kiingereza inaitwa emergency contraceptive. Kundi ni moja tu, kitaalamu kundi ni moja tu, ndio hiyo nimesema levonorgestrel.
Kundi ni moja. Ndio hiyo inayosema inaitwa levonorgestrel.
Sasa levonorgestrel kama kundi of course hapa inatumika kama dharura ikiwa kwenye dozi kubwa kuliko ambavyo inatumika kama njia za kawaida za uzazi wa mpango. Kwa kawaida ni dozi.
Kwa hivyo tofauti ni dosage.
Kwa kawaida hii dawa pia ndio inakuwa kwenye muunganiko pamoja na makundi mengine ya dawa kwa ajili ya uzazi, ule utaratibu wa mpango wa uzazi wa kawaida.
Katika zile za
Inakuwepo, ni moja ya dawa ambazo zinatumika, lakini ikitumika kama dharura inakuwa dozi yake ni kubwa kidogo. Kwa maana ya kiwango chake kinakuwa ni kikubwa. Kwa hiyo kiwango kikiongezeka ndipo inatumika kama dawa ya dharura. Kwa hiyo na sasa kwa maana ya wingi wake kwa Tanzania zipo nyingi sana. Japo kutakuwa kuna dawa ambazo zimezoeleka kwa majina fulani fulani kama majina ya dawa nyingine yalivyozoeleka. Kwa Tanzania mpaka sasa hivi tumesajili zaidi ya dawa 15 katika kundi hilo ambazo zote ni levonorgestrel, isipokuwa tu watengenezaji au makampuni ni tofauti, lakini
Za katika kundi hili. Lakini kule mtaani tuna jina moja ambalo limezoeleka
maarufu zaidi, maarufu zaidi, lakini
almaarufu inaitwa P2, P2, P2. Unakuta kuna kundi fulani zinazipenda sana hizo dawa.
maarufu sana imezoeleka kama P2, lakini P2 ni moja, ni dawa ya kampuni tu fulani, jina la kibiashara, lakini dawa iliyopo ndani ni levonorgestrel.
Ni jina la biashara la dawa.
Na maarufu pia watu wengi wamekuwa wakiziita morning after pill, kwa maana ya kidonge cha asubuhi yake.
Cha asubuhi yake, maana kwa
Asubuhi yake baada ya tendo la kujamiiana kutokea.
sawa.
Ndio.
Na labda sasa tuziangalie hizi. Umesema kwamba zinatakiwa mtu anywe ndani ya masaa 72. Ufanyaji wake kazi, zinaanza kufanya kazi baada ya muda gani toka mtu amekunywa?
Kwa dawa hizi kwa sababu ni hormone, inazichukua muda mfupi sana zenyewe kufikia. Kwa kawaida kitaalamu ili dawa ianze kufanya kazi inatakiwa ifikie kiwango fulani kwenye damu. Sasa kwa dawa kwenye makundi haya inachukua muda mfupi tu. Muda mfupi sana, dakika 15 mpaka 20 zinakuwa zimeshafika kiwango hicho kwenye damu na kuanza kufanya kazi, na zinaweza kuwepo kwenye mfumo wa mzunguko wa damu mpaka siku 7 ndani ya mwili wa binadamu kuweza kufanya hiyo kazi.
Ndani ya mwili wa binadamu.
Lakini ukumbuke tu ili zifanye kazi kunatakiwa ziwe zimetumika ndani ya masaa 72.
Ndani ya masaa 72.
Kwa lakini kuwepo kwenye mfumo wa binadamu kwa maana ya kwamba muda wote ambao zinaweza kufanya kazi ni mpaka siku 7 zinaweza kuwepo.
Na dozi yake sasa ikoje? Unywaji wa hizo dawa, dozi yake inakuwaje?
Kwa kawaida kwa sababu ni kidonge kimoja na ni morning after pill kama nilivyosema.
Ni ile una
Kwa hiyo inamezwa mara moja tu. Inamezwa mara moja ndani ya huo muda niliyosema. Kwa hiyo inatakiwa ndani ya masaa 72 au siku 3 toka tendo limetokea, inatakiwa hiyo dawa imetumika. Ni mara moja tu. Kwa hiyo hicho kidonge kinamezwa mara moja kwa kawaida.
Anakunywa mtu mara moja. Na ikitokea kwa mfano, maanake hebu tuiangalie vizuri pia hiyo kwa ajili ya elimu kwa mtazamaji. Tumesema kwamba ni dawa ambayo mtu anatakiwa kunywa wakati wa dharura. Lakini sasa wengine yawezekana dharura ile sio dharura tena. Anakunywa leo, baada ya siku 3 tena anakunywa, baada ya siku hiyo hapo tunaiangaliaje sasa?
Na hilo ni moja kati ya changamoto kubwa sana kwa sasa hivi. Zimekuwa zikitumika Tofauti na ndivyo sivyo, tofauti na namna ambavyo zimeidhinishwa kutumika, yes, hapa Tanzania na duniani kote.
Ndivyo sivyo. Zimetarajiwa.
Hizi dawa kwanza kama nilivyosema, ili ifanye kazi lazima kuwe hicho kitendo ndani ya mwili, kile kitendo cha kusababisha mimba kiwe hakijatokea. Na kwa kawaida tunasema toka tendo kama nilivyosema masaa 72. Kwa hiyo sasa mtu akitumia kabla ya hapo inaweza ikafanya kazi kwa asilimia kubwa, kwa sababu ndivyo ambavyo imetengenezwa kufanya. Lakini baada ya hapo akirudia tena hamna kitu ambacho anaongeza kwenye mwili wake, kwa sababu kama ile ya kwanza labda haikufanya kazi, pengine akitumia hii maana itakuwa ni zaidi sasa yale masaa 72. Baada ya masaa 72 ile kitu ndani ya mwili imeshafanyika. Kwa hiyo haitakuwa na faida yoyote.
Na kwa mfano sasa, ni kawaida sasa, maana dharura yeye kwake ameona ni kawaida, anatumia leo, baada ya masaa 72 anakunywa tena, au anafanya tena tendo alafu anakunywa tena. Tunaisemeaje hii katika matumizi ambayo sasa tunaangalia matumizi sahihi ya hii dawa?
Matumizi sahihi ya hii dawa kama nilivyosema mwanzo, hiyo tunaita duration of action, muda ambao inakuwepo ndani ya mwili kuweza kufanya kazi inaweza kukaa mpaka siku 7.
Mwilini?
Kwa hiyo kama mtu amejamiana tofauti ya siku mbili mbili, haishauriwi kuwa ndani ya hizo siku mbili mbili akawa anameza dawa kila baada ya tendo. Kwa hiyo kwa sababu inaweza kuwa ndani ya siku 7, kuna uwezekano wa kwamba ikatoa matokeo. Lakini pia hatari ya kuitumia sana, hii ni hormone. Na kumbuka hata kwa mfano kwa wanawake mizunguko ya kawaida ule wa hedhi unasababishwa na kubadilika kwa homoni kwenye mwili.
Na homoni.
Kwa hiyo ukifanya hivyo unaweza kuingilia ule mzunguko. Sasa hatari ya kuingilia huo mzunguko ni kubwa zaidi kuliko haya mambo mengine ambayo wanakuwa na wasiwasi nayo.
Labda kabla tujaenda kwenye kuangalia hatari ya kuingilia huo mzunguko ambao tumesema ni kubwa zaidi, hebu tuangalie ni wakati gani sasa huyu mtumiaji wa hizi dawa za dharura za uzazi wa mpango anatakiwa kuzitumia.
Inashauriwa kama dawa yenyewe ilivyo ni dawa ya dharura, na duniani kote dawa hii imeidhinishwa kufanya hii kazi kwa namna ya kwamba mtu imetokea kwamba labda moja amebakwa. Amebakwa, kwa hiyo sasa ana hatari ya kupata ujauzito ambao hautarajiwi. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo anashauriwa ndani ya masaa 72 haraka sana apate hiyo dawa, ambayo kwa utaratibu wa Tanzania hiyo dawa ipo kwenye kundi la madawa ya kwenye pharmacy peke yake.
Hiyo dawa.
Kuna kundi linaitwa Pharmacy Only Medicines. Hii ni dawa ambayo anaipata kwenye pharmacy peke yake.
Medicines.
Haihitaji cheti cha daktari kwa nature yake, kwa sababu pia ni ya dharura. Ukiweka duniani kote, ukiweka utaratibu wa kupitia cheti inakuwa sio dharura tena.
Inakuwa sio dharura tena.
Kwa hiyo kwa sababu ni ya dharura inapatikana pharmacy tu. Kwa hiyo inashauriwa kama mtu amekuwa kwenye hatari ya kupata mimba asiyoitarajia, anashauriwa kutumia. Kwa moja nimesema kama amebakwa pengine mwanamke, lakini mbili pia alikuwa anatumia njia za kujikinga kama kondom pengine kupasuka, au hatari nyingine labda alikuwa anatumia hizi njia nyingine za mpango wa uzazi na kuna hatari ya kwamba hazitafanya kazi, kwa hiyo anaweza kutumia.
Kama amebakwa.
Kwa hiyo ni kwenye mazingira hayo matatu kwa asilimia kubwa sana.
Na kwa kawaida mtu anatakiwa kuzitumia mara ngapi dawa hizi?
Kwa kawaida tafiti mpaka sasa hivi hazijaweka limit ya kwamba usitumie labda zaidi ya mara 10 mara 20 kwenye kipindi chote cha maisha yako, lakini inatahadharishwa kwa sababu ya tafiti nyingi kwamba matumizi ya hizi dawa kiholela yana madhara makubwa, kwa sababu ni hormone, lakini pia yanaingiliana na, kama nilivyosema mwanzo, yanaingiliana na mfumo wa hedhi. Kwa kama yanaingiliana na mfumo wa hedhi, yana hatari ya kusababisha kubadilika badilika kwa homoni ambazo pengine zinafanya mfumo wa uzazi wa mwanamke uweze kufanya kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hatari iliyopo kubwa ni kwenye hilo eneo. Ndio.
Na tukiangalia umeongelea kwamba dawa hizi zinapelekea kubadilika kwa mzunguko mzima wa hedhi ya mwanamke.
Wa hedhi, menstrual cycle.
Hebu tuangalie pia madhara mengine ni nini?
Ndio.
Maana hilo pia inaweza ikawa ni moja ya dhara katika matumizi ya hizi dawa. Madhara mengine yanaweza kawa nini?
Madhara mengine kama ilivyo dawa nyingine, hizi dawa ni kweli ni hormone, lakini zinavyotengenezwa ili iwe kidonge, kuna vitu vingi ambavyo vinawekwa kwa kawaida. Na sasa Exposure ya muda mrefu ya hivyo vitu inaweza kusababisha madhara mengine mengi tu.
Kwamba matumizi ya muda mrefu ya hizi
Ya muda mrefu yanamuexpose mtu kwenye vitu ambavyo ni unnecessary. Kwa sababu kama unavyojua ili dawa itengenezwe iwe kidonge, kuna vitu vingi vinafanyika kiwandani. Kuna mpaka pia kuiandaa hiyo hormone iwe kwenye mfumo wa dawa. Kuna vitu vingi sana vinafanyika kwenye kiwanda. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna kemikali ambazo pengine kama akizitumia kwa muda mrefu zinaweza zikamsababishia madhara. Japo dawa nyingi zilizopo sokoni tunakuwa tumeshathibitisha hilo kama TMDA kwamba ziko katika ubora unaotakiwa, lakini pia ni salama. Ila sasa huwezi kuondoa madhara kwa sababu kumbuka ile ni kitu tunasema kwenye sayansi ni kitu kipya ndani ya mwili, ni foreign body. Kwa hiyo unapokiintroduce kwenye mwili wako kuna hatari pia ya kupata vitu ambavyo havikutegemewa.
Madhara mengine?
Madhara mengine ni yale ambayo wanasema ni maudhi madogo madogo ya mwili.
Mauzi,
Kwa mfano maumivu makali sana ya kichwa.
Kichwa.
Ndio, maumivu makali sana ya kichwa, maumivu ya kichefuchefu, kizunguzungu wakati mwingine, kutapika. Kwa hivyo vitu vyote vinaweza kutokea wakati ametumia hiyo dawa.
Nikushukuru sana Bwana Alex Juma kwa maelezo mazuri ambayo ametupatia kuhusiana na matumizi ya dawa za dharura za uzazi wa mpango au alimaarufu kama P2, kama ambavyo inatumika sana huko mtaani na ndivyo ambavyo wengi wanaifahamu. Tupate mapumziko mafupi na tutakaporejea Bwana Alex Juma, yeye ambaye ni msajili wa dawa ndani ya TMDA, ataendelea kutuambia zaidi kuhusiana na matumizi ya hii dawa ya dharura ya uzazi wa mpango.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa. Maisha kwanza na TMDA. TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kipindi hewani ni TMDA na jamii, na kwa siku ya leo mada tunayoizungumzia ni matumizi ya dawa za dharura za uzazi wa mpango, na katika studio tunaye mtaalamu wetu ambaye ni Bwana Alex Juma, yeye ni afisa msajili wa dawa ndani ya TMDA. Bwana Alex, tulikuwa tunaangalia madhara ambayo mtu anaweza akayapata ikiwa atatumia mara kwa mara dawa hizi za dharura za uzazi wa mpango. Hebu sasa tuangalie, je, mtu akitumia hizi dawa za dharura za uzazi wa mpango anaweza akajikinga na magonjwa ya zinaa kama vile ukimwi na magonjwa mengine?
Hapana. Hapana. Kwa sababu hakuna uhusiano kati ya hizi dawa pia na kujikinga na maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Na sasa kitu ambacho ningependa kukumbusha ambacho ni cha muhimu sana na kulingana pia na mwenendo wa jamii kwa sasa hivi, uoga mkubwa umekuwa kwenye mimba kuliko magonjwa ya zinaa, kitu ambacho sio sawa.
Kitu ambacho sio sawa.
Kwa hiyo sasa watu wengi naona wanaogopa zaidi kupata mimba kuliko kupata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri watu kwamba especially waliopo kwenye riski kubwa, wanawake, kwa sababu ndo victims, ndo watumiaji.
Ndio watumiaji wa hizi dawa.
Pamoja na kutumia hii dawa, pamoja na kwamba ni ya dharura, sasa wanatakiwa kuogopa zaidi magonjwa ya zinaa, kwa sababu kama mtu anatumia hii na matumizi kwa takwimu zilizopo ambazo sio rasmi, ni kwamba matumizi ya hizi dawa yameongezeka kwa kasi sana Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kiashiria cha kwamba matumizi ya njia za ngono zembe tunaweza kusema inaenda kwa kasi sana. Maanake matumizi ya kondom yatakuwa yameshuka, kwa sababu obviously kama watu wanatumia sana dawa za kuzuia mimba kwa dharura, maanake ni kwamba walishiriki ngono ambazo bila kutumia kinga. Kwa hiyo ningependa kuwakumbusha wananchi na kuwashauri kwamba ni muhimu kutumia kondom kuliko kujua kwamba kuna hiyo dawa ya kuzuia mimba ambayo wataitumia baada ya kushiriki hilo tendo.
Na kwa wale sasa ambao wanatumia mara kwa mara, ambao tumeangalia ni wengi ni wanawake au tuseme wasichana wengi wanazitumia hizi, wao unawaambiaje?
Wao nawakumbusha tu kwamba kama nilivyosema mwanzo, hii dawa ni hormone, na ni homoni ambayo ufanyaji wake wa kazi unaingiliana na utoaji wa mayai ambayo yanaweza kumsababisha mwanamke kupata mimba. Kwa hiyo kama unafahamu, kuingilia mifumo ambayo inafanya kazi naturally kwenye mwili wa binadamu kunaweza kuleta madhara kwenye hiyo mifumo. Kwa hiyo hatari pia kubwa ambayo ipo, kuna researches ambazo zimeshaanza kuonyesha kwamba pia kuna kutumia hizi dawa kunaweza kusababisha changamoto kwenye kupata mimba huko mbeleni unapohitaji au kupata ujauzito huko mbeleni unapohitaji. Kwa hiyo ningewashauri tu kwamba Watumie hizi dawa pale ambapo kuna dharura kweli, kama ambavyo dawa zenyewe zinajulikana.
Na tumeangalia kwamba hii ni moja ya dawa ambacho tunasema tumeongelea kwamba ni dawa ambayo inatengenezwa na kiambata hai ambacho ni levonorgestrel, na tumeangalia kwamba kuna makundi mengi au tuseme kuna majina mengi ya biashara ambayo yanatokana na hii dawa. TMDA sasa inafanya nini katika kuhakikisha ubora, usalama, lakini na ufanisi wake kama ambavyo tumeangalia hapo toka mwanzo, inatakiwa ifanye kazi ya dharura katika kuzuia uzazi. Nini TMDA inafanya?
TMDA ina kupitia mifumo yake ya udhibiti wa dawa inahakikisha kwamba dawa hizi muda wote ambazo zipo kwenye soko ni salama, bora, lakini pia zina ufanisi unaotakiwa. TMDA inafanya hivyo kwa kwanza, kabla dawa haijaingia kabisa sokoni, inafanya tathmini. Tathmini ya taarifa za kisayansi ambayo inajumuisha pia ukaguzi wa kiwanda kabla ya dawa kuruhusiwa au kusajiliwa kwa ajili ya matumizi Tanzania.
Kwamba mifumo yake yote ya uzalishaji imekizi.
Mifumo yote ya uzalishaji, kuna kitu tunaita GMP ambayo ni matakwa ya uzalishaji bora wa dawa, ambapo kiwanda kabla ya kuruhusu dawa, pamoja na kufanya tathmini ya taarifa za kisayansi za utengenezaji, tafiti zilizofanyika kuhusiana na hiyo dawa, tunakagua pia hicho kiwanda kuhakikisha kama inakidhi hayo matakwa. Lakini pamoja na hilo, dawa ikishaingia sokoni pia kuna mifumo ya kuifuatilia kwenye soko, ambapo tunafuatilia ubora, tunafuatilia usalama, tuna mifumo pia ya kufuatilia madhara, kwa sababu dawa zina madhara kama inavyofahamika. Yako yanayofahamika tayari yanakuwa kwenye taarifa za dawa, lakini yako madhara ambayo yanaweza kutokana na matumizi. Kwa hiyo pia
Kwa hivyo mtu ametumia dawa, amepata madhara, atoe taarifa TMDA.
atoe taarifa TMDA.
Kwa hivyo hata kama huyo tumeangalia moja ya madhara tumeambiwa ni kuumwa sana kichwa.
Ndio.
Kichwa ameona kinauma mfululizo, lazima atoe taarifa TMDA.
Lazima atoe taarifa ili tuweze kufuatilia, na sisi kama TMDA tuna mifumo ya kufuatilia hizo taarifa, kufanya tathmini pia ya madhara ambayo yanaendelea kujitokeza, pamoja na kutafuta uhusiano kati ya madhara na hiyo dawa ili kuweza kufanya maamuzi ya kuhusiana na usalama au ufanisi wa hiyo dawa kwenye soko. Kwa hiyo pia njia za kutoa taarifa TMDA ziko nyingi tu. Sasa hivi zipo njia za kielektroniki kupitia simu, lakini pia kama mtu amepata madhara akiwa hospitali, kuna utaratibu pia wa kutoa taarifa kupitia hospitali, lakini pia kuna mawasiliano ya TMDA ambapo anaweza kutoa taarifa pia kwa utaratibu wowote ili tuzipokee na kuzifanyia kazi.
Mtazamaji, huyo ni Bwana Alex Juma amejaribu kutukumbusha namna ya kutoa taarifa ikiwa umetumia dawa umepata madhara yoyote ya kiafya, na kwa kusisitiza hapo ni kwamba kama unaona kituo cha afya kiko jirani nawe, nenda katoe taarifa kule, lakini umetumia labda umepata madhara na unaweza ukatoa taarifa TMDA, basi tunakukumbusha kupitia namba ya bure kabisa 0800 11 0084 unaweza ukatoa taarifa TMDA, au kupitia simu yako, simu ya tochi ile, unabonyeza tu nyota 152 nyota 00, unaweka alama ya reli, utakuta pale taarifa ya afya, unaendelea utakuta TMDA, basi unatoa taarifa, na taarifa ikipatikana TMDA, basi utakuwa umeokoa afya yako na afya ya mwingine. Bwana Alex, tukiwa tuko karibia ukingoni mwa kipindi chetu, kama ambavyo leo tunaangalia dawa za dharura za uzazi wa mpango, na kama ambavyo tumeangalia dawa hizi tumesema zinatengenezwa na kiambata hai ambacho kinajulikana kama levonorgestrel, na tumeangalia ziko dawa mbalimbali.
Ndio.
Nini sasa ushauri wako kwa wale ambao wanatumia dawa mara kwa mara? Mtazamaji yuko hapa, lakini pia na mtu yote ambaye anatusikiliza.
Ningependa kuwakumbusha kwanza wataalamu, especially watoa huduma kwenye pharmacy, kwa sababu kama nilivyosema hii dawa inapatikana pharmacy, na kwa maana ya kundi la dawa ndani ya Tanzania ni pharmacy only, na inapatikana kwenye pharmacy pekee.
Watoa huduma.
Kwa hiyo ningependa kuwakumbusha wanaokuwepo kwenye pharmacy, wataalamu wa kwenye pharmacy kutokutoa hii dawa kiholela.
Kwa hivyo wataalamu wasitoe dawa kiholela.
Wasitoe dawa kiholela.
Cha kwanza wampe kwanza elimu yule anaenda kuzitumia.
Ndio, wampe elimu pia pamoja na kumuelimisha madhara ya yes ambayo anaweza kuyapata kwa matumizi ya hiyo dawa.
Madhara ambayo anaweza akayapata.
Lakini pia ningependa kuwakumbusha pia ni vizuri wakatoa dawa hii pale ambapo kweli kunakuwa kuna uhitaji na dharura. Lakini pia watumiaji niwakumbushe tu kwamba dawa hizi zina madhara kama zinatumika kwa muda mrefu, na pamoja na madhara mengine kwenye mwili, lakini pia hatari ya kutokuweza kuconceive, kupata Ujauzito hapo mbeleni atakapokuwa sasa anahitaji, kwa sababu tu ya namna ambavyo hizi dawa zinaingilia mzunguko.
Kwa maana atakuwa amevuruga.
Amevuruga, kwa hiyo inaweza kumchukua muda mrefu sana kurecover kwenda kupata, au pengine ikatokea, ziko cases ambazo mtu inatokea kabisa kwa sababu ya matumizi excessive ya hizi dawa za dharura, anajikuta kwa muda mrefu sana anashindwa tena kuconceive.
Kwamba mwili unakuwa unachanganyikiwa sasa.
Unachanganyikiwa, na ili mtu aweze kupata ujauzito inatakiwa ule mzunguko wa hizi homoni uwe sawa. Kuna homoni zinahitajika kutoa mayai, kuna homoni zinahitajika mimba ikitungwa ishikiliwe. Sasa kwa sababu hizi dawa zinaenda kwenye ule mzunguko, kwa hiyo kuna hatari ya kwamba zikaingilia ule mzunguko na sasa hiki kitendo kisiweze kutokea kwa ufanisi wake.
Nikushukuru sana Bwana Alex Juma kama ambavyo umetoa mada leo katika kipindi chetu cha TMDA na jamii. Mtazamaji, leo tulikuwa tunaangalia namna gani dawa za dharura za uzazi wa mpango zinatumika na tumegundua kwamba wengi wanatumia kiolela bila kufuata taratibu. Kumbe tumekumbushwa hapa kwamba kiambata hai ambacho kiko katika dawa hizo inaenda kuharibu mzunguko mzima, yani inaenda inavuruga hormones zako ambazo tunasema ni natural hormones katika mwili wako, na hivyo inaweza ikapelekea madhara mbalimbali katika afya yako. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa nami toka mwanzo mwa kipindi hiki hadi muda huu ninapoenda kuhitimisha. Nikualike ukiwa na maswali, maoni, dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu nambari ya bure kabisa namba 0800 110084. Ninayekuaga kutoka TMDA na jamii naitwa Gaudensia Simwanza, nakwambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa heri.
TMDA, mamlaka ya